Viongozi wa dini mbalimbali za humu nchini walikuwa hapa katika ubalozi wa Vatican kwa kikao maalum na Papa Francis. Swala kuu lililoangazia Papa ni itikadi kali na kudumisha amani duniani. Ndiposa akawataka viongozi hawa kutumia mafunzo ya dini zao kuwapa vijana mwelekeo maishani ili kuwazuia kujiunga na makundi ya ugaidi.
Delle nostre comunità, formando le
By caring for the spiritual growth of our communities, by forming minds and hearts in the truths and values taught by our religious traditions, we become a blessing to the communities in which our people live. In democratic and pluralistic societies like Kenya, cooperation between religious leaders and communities becomes an important service to the common good.
un importante servizio al bene comune.
Ni suala ambalo viongozi hawa walilipa uzito, kwani Kenya imeathirika na matendo ya ugaidi. Ugaidi unaotekelezwa sasa na vijana wa Kenya walioasi nchi yao kutokana na tafsiri potovu za mafunzo ya dini.
I am sure we in Kenya, as a religious community, will work together to accommodate one another in our institutions, whether those institutions belong to Muslims, belong to Catholics, belong to Hindus, belong to other Christian denominations. We should all be ready to accommodate one another. And in that way, we, the religious people, should be the leaders of this world.
We are praying for peace of the world and particularly for Kenya. And all people of goodwill are together with the bishop, the bishops of this country are welcoming the Pope to Kenya.
Kama binadamu lazima tukae pamoja, lazima tuheshimu maisha, lazima tuishi na wenzetu, kabila zote, dini zote, ya kwamba hakuna faida sisi kupoteza maisha ama kufanya furugu kwa sababu ya ukabila, dini ama njia ingine yoyote.
Ujumbe wake kwa Kenya ni ujirani mwema na kuwa na huruma kwa wasiojiweza. Alex Kiarie, QTV.